Sasa jameni, imagine kiongozi mzima anasimama, ya? Kiongozi mzima anasimama anasema, angalia hawa wamepeleka reli Naivasha, wameng'oa poti, bandari imehamishwa Mombasa, imepelekwa Naivasha. Sasa wakati hiyo wana sema toboa toboa. Lakini wenzangu, wacha niwaambie, hakuna kitu kibaya kama siasa ya udanganyifu. Alright? Siasa ya madharau, siasa ya vitisho, siasa ya matusi. Wananchi, mtakula matusi, mtakula hasira, mtakula hiyo makelele hiyo yote. Watu wa Naivasha wamefaidika, watu wa Mombasa wamefaidika. Na kiongozi anasimama akidanganya mchana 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 mchana, na amekuwa ndani ya serikali. Sorry, nisema sasa ni nani? Hiyo ni haki kweli jameni? Hiyo ni haki? Usiwe mtu ule wa kutuambia ya kwamba nchi ya Kenya hakuna wajinga, wajinga waliisha, alafu wewe mwenyewe unatuongelesha kama wajinga. Si tumesoma? Si tunaelewa jameni? I'm sorry saa ingine kusema kwa sababu, lakini ukweli ni ukweli. Sasa ni ukweli, Ama ni namna gani?
Na mimi nataka nimuhakikishie my friend Uhuru Kenyatta, ile manifesto mimi nimetoa, nataka ujue vile nilikusaidia tukajenga reli, vile nilikusaidia tukajenga hizi barabara, vile nilikusaidia tukaunganisha hizi mastima, vile nilikusaidia tukajenga ma TTI. Lakini wakati nilikuachia bwana Kitendawili, si Kitendawili na Uhuru Kenyatta wamesambaratisha ile Big Four? Si Big Four ilizama? Si mambo ya chakula ilizama? Si saa hii unga imefika shilingi 200 kwa pakiti moja? Ile ilikuwa shilingi 100. So tafadhali kuja polepole my friend Uhuru Kenyatta, please. Nakuomba kwa heshima rafiki yangu. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na mimi sishindane na wewe. Waswahili wanasema pilipili usioila ya kuwashiani nini, my brother.
Hello guys, please make sure you subscribe to Zaga Kenya. Comment, share, like.